Uliniambia kwanza mtoto ako wapi? Ako wapi mtoto?
Sasa shida iko wapi? Shida iko wapi?
Uliacha mtoto ukaachia nani?
Shida iko wapi?
Uliachia nani mtoto?
Ah ah, shida iko wapi? Mama, ngoja kwanza usikie chenye nitasema.
Uliachia nani mtoto wewe? Tena si usahau tu umetoka kuniambia huyu ni rafiki wako tangu mkiwa secondary, sijui high school. Si umetoka kunielezea hivyo? Na sasa unaniambia umjui? Wewe ni wazimu.
Namjua.
Wewe ni wazimu. Huyu kijana kuna nyumba ilikuwa inajengwa na baba ya huyu. Akienda pahali aliachia ni alikuja akanimalizia.
Kamalizia nyumba.
Amenisomeshea mtoto wako nyuma ya huyu.
Nyuma ya mama. Mama, hii mambo mimi niliamua kuihandle kama mimi. Wewe wacha mimi, mama ataichukulia aje?
Hata hivyo, hata nilimwambia nipate pesa, pesa ikipatikana niende, nikienda kuona mtoto tukiingiza sister yangu kwa shule, hataki. Anasema anakuja.
Gari ya kufungue. Wewe ni kama umekorogewa bwana.
Mambo ni mengi.
Siongee kwa ubaya. Kwa sababu nakuelezea hivi Mr. Milton, wewe mliagree na mama vizuri. Why don't you just leave this family? Mbona tena unataka kufuatilia mtoto, unataka kulea? Okay, hello guys, welcome to Kituo Smart KE TV. Tunasemanga asante manze. If you are new here, consider like, comment, share and subscribe manze. Sisi ndo tuko na hii, this is the TV number one kwa masuala ya udaku na kufuatilia story ambazo zinapozidi kuchipuka. Masaa ni saa ngapi? Saa 8 na dakika 25. Lakini sasa sijui kama nyinyi mtaiwatch saa ngapi, sababu director ndiye ataifanya mambo yake. Tumekuwa hapa na Jennifer, tumekuwa na Mr. Milton na wameweza kuongea na Mr. Milton, Jennifer na Milton. Lakini wameongea sijajua kwa sijaoji video. So mimi nilikuwa kando, sikutaka kuingilia sana, but nataka nijue Mr. Milton cause ananiambia kuna maswala ambayo yenye yametokea tena kutoka nyumbani na bado banga zake hazifanyi vizuri. Bangi zake kuna venye zimechokorwa chokorwa kidogo. So niko tu hapa tuelezee ni nini akokozi. Anasema mama anamsumbua. The same time kuna mambo ametumiwa kutoka nyumbani. So if you are here and you are watching na uko na mtu yoyote mwenye unataka aache pombe, uko na mtu yote anaumwa na tumbo, ako na gonjwa za zinaa, ako na nini, tuko hapa kama Kituo Smart KE TV, tuko na hiyo solution ya kufanya mtu nakaa na yeye aache pombe ama anakunywa sana, ama kama uko na magonjwa ya zinaa tunajua njia za kutibu yale magonjwa. Sitaki kuongea sana, nitakaribisha ndugu yangu hapa Mr. Milton. Mr. Milton, jambo.
Yes. Niko salama sana.
Unaendelea aje sasa hivi? Unajua mimi kila saa naulizaga mtu unaendelea aje, hata kama tumekuwa na wewe.
Wewe unajua tu venye naendelea saa hii. Wewe because hata akili sasa imekorogeka.
Wewe mwanamke amekuwa anakuelezea nini?
Hata yeye anakuja kuzisafisha venye yeye ni mzuri, hakuwa ameadvise sijui rafiki yake hivyo, ati amekuja akajua nini tabia zake only after hizo maneno yamefichuka, but it doesn't make sense kwangu. Ai, ni make sense kabisa kabisa.
So wewe umemwambia aje? Msimamo wako ni upi?
So, mimi msimamo wangu, mimi sitaki story zake. What is she going to give me anyway? Hakuna. Or ama anataka kutransfer the same same problems to me. Kuna hiyo ni urafiki anataisha, anadai sasa tukue marafiki ndio sasa aanze kunichamba vizuri.
Mkuwe marafiki. Akuje season 2 akiwa amejipanga.
Amejipanga vizuri sasa, labda hata mwenzake ndiye amemwambia kuja afanye mambo kama hiyo, akuja ajitetee na hamuharibie, ili sasa yeye mwenyewe apate mguu wa kuingia.
Ni ukweli.
Haiwezi.
Kuna mambo amenielezea kuwa kutoka nyumbani.
Oh, nilikuwa venye nilikuwa nimekupigia simu, mamangu mzazi moja wanasema rumors ni karibu na ukweli.
Ni mambo kutoka nyumbani ni gani yenyewe imetoka ushauri?
So amesikia sikia ma rumors about mimi ndoa nini, but then she wanted to confirm. So kuna issue pia nyumbani. School fees, kuna mtoto anaingia grade 7. Sistangu mdogo kabisa anaingia grade 7. So nilitumiwa hata nini fee structure ndio hii hapa.
Ulitumiwa fee structure.
Nilitumiwa fee structure ndio hii hapa. So imagine pesa za nyumbani, unaona si ni pesa kidogo, shilingi 10,000
Wanataka shilingi 10,500 the total per term.
na 500 na Na hizi tu hizi ma uniform, hizi class requirements, hizo tu, imagine something like that nimeshindwa kuchip in just because the Unaona mambo ya nini na hela sahii bado imekataa. Even though bado nilipata kila kitu. Nimeenda naambiwa sijui 7 day mara sijui 14 day, so unajua ukiwa furious hata uelewi mambo vizuri. But I think kama si 7 ni 14 days. But I think ni 7.
Umepewa 7 to 14 days.
7 to 14 days, working days. Unaona hiyo una exclude nini?
Weekends.
Weekends. So kupitia kwa hii ndio imefanya mama akajua si kuzuri.
Sasa mama anasema aje?
Ilibidi nimwelezee venye kumekuwa and alikasirika. So venye alikasirika,
Kidogo niongelee na hii tu. Niongelee na hii. Mwambie tu kama ana nini atumie hii namba. Tumwambie kwa kamera, lakini mwambie tu kama atakuuliza ni namba gani, mwambie ni hiyo tu. Shika tu.
So alikasirika juu nilimwelezea venye ndoa imekuwa na nini na nini. Unajua yeye hata yeye alikuwa amependa Jackie for the first time venye alimmeet. She loved her. But hata unajua akimagine Jackie amefanya mambo kama hayo, haijamuingia vizuri.
Amini kama Jackie amefanya mambo kama.
Haamini. Amini, I think hata alipigia mama yake Jackie, sijui waliongea nini, but I think alimpigia juu alikuwa amekasirika sana. Ameniuliza mambo yote yenye nimefanya huko juu unajua kuna zenye nilikuwa nafanya kama ajui. Lakini kuna zenye alikuwa amejua, kama hiyo ya school fees alikuwa amejua. Hata kuna time aliniambia, wewe maliza kusomesha huyo wangu, pia ndo huyo ataingia Ataingia junior secondary, pia wewe uchukulie hapo umalize tu mara moja.
Umsomeshe. So you are trying to mean that mama ameleta shida.
Ameleta shida na ana demand is like nikimsikiza vizuri is like she is demanding the lost things because kwake anaona there is no ties.
So according to you, wewe ndo ulianza hii, wewe ndo ulifanya hii mambo na mama Jackie. Wewe mwenyewe venye mama amekwambia umeyachukuliaje kama wewe sasa?
Mi na feel uzito maana siwezi enda kwa ni demand huko vitu, unaona hiyo pia itakuwa picha mbaya, inamaanisha pia mi sina utu, unaona it is very inhuman to do that. But now I don't know what I will do because hata yeye ni kama anajama anataka kukuja, so I'm still waiting nione kama atakuja ama kwa sababu kivyangu naye hata nimeogopa.
Umeogopa.
Nimeogopa mama ni mzazi.
So mama akiingilia hii mambo sitakuwa ngumu zaidi.
Sasa hapo ndio unaona mambo itaanza kuharibika kabisa juu unajua wamama venye wanakuanga saa zingine.
Mimi sijaona mama Jackie akiwa na ubaya. Mama Jackie, she has been there with you since hii mambo ianze, ama he has been there for you since hii mambo ianze.
Hana ubaya. All along amekuwa, but kwanza ameportray vizuri sana kama mamangu mzazi.
Amecheza role yake ya mama mzazi vizuri na hajakuwa hakuna upande yenye amekuwa nayo akaweza kutetea mtoto wake na amesimama na wewe.
Hata siku
Ndio unaona mama akiingia, mama yake akikuja, si atafanya maybe wewe na mama Jackie muweze kuleta ile komvi ama mfurukano.
mfurugano
What do you think of that?
Mi naona kivyangu naona juu my mom is a very tough woman.
Na wewe ukiambia mama, mama, hii mambo mimi niliamua kuihandle kama mimi, wewe wacha mimi, mama ataichukulia aje?
Hata hivyo, hata nilimwambia nipate pesa, pesa ikipatikana niende, nikienda kuona mtoto tukiingiza sister yangu kwa shule, hataki. Anasema anakuja. So sijui juu inakaa ako very nini, ako very raged na venye amesema anakuja, hataki hata mimi niende juu anajua nikienda huko Labda nitamanipulate nini nini, tufunikie funikie hiyo maneno.
Utaenda kumfunika.
Yeye anataka kujua mbivu na mbichi, anataka kujua kiini.
Nani? Huyu Jackie mnasema mlioana. Ilikuwa tradition, si ndio?
Tradition. No?
Kuna kitu yote ilitolewa kama mahari ama ni nini?
Kuna yale ambayo nimetoa. So unaona kuna hii tradition way yenye unaona mahari sijui inatolewa and then after nini ndio ukuje uchukue msichana, sijui venye wanaziita, unaona, but kulikuwa na hizo nini, mara kwenda kupeleka sijui mbuzi, kuna ng'ombe na mbuzi, so
Kuna vitu zenye zilitolewa tolewa kama mahali.
Kuna vitu zenye nilishatolewa, kuna vitu nilishatolewa.
So maybe hizo ndo zinauma wazazi ama ni
I believe, I think vitu hizo ndio zinauma na pesa pia ilitolewa. Unaona? Na it is not 2 shillings. Ni pesa mingi sana. So I think hiyo ndio labda hata pengine inauma mzazi, na ukiimagine huu mtu mwenye ulikuwa umependa kama sister yako mzuri hiyo, kama your nini, your child amegeuka. Unaona hata wewe utanini, unajua ule mtoto mzuri akibadilika tu mara moja akuwe mbaya, lazima ukuwe na nini, uzito ndani yako.
Ukuwe na uzito ndani yako.
So I think yeye kama mzazi pia I think ana nini, anaona ni kama inaisha, anaona ni kama hiyo uhusiano inaisha kabisa, kuharibia kabisa.
Ongea na yeye.
Amejua kwamba hata huyu mtoto mwenye alikuwa amechukua kama mjukuu wake si wake.
Ashajua hivyo.
Ilibidi tu sasa nimwambie.
So we bro, sasa unasumbuliwa.
Sahi niko saa zingine hata nazima simu. Saa zingine nazima simu juu ni calls after calls. Huku imagine hauna pesa kuharibia kabisa, mzazi hii side anakupigia huku, unajua kuna mtoto nilipromise lazima ni siwezi mwachilia huyo Magitu, siwezi mwachilia hivyo, unaona.
Mgani?
Nilikuwa nimepromise hivyo, siwezi achilia mama Jackie hivyo.
Kuna mali sielewi. Oti mtoto mgani ulipromise Magi huwezi mwachilia? Sijaelewa.
Magi si ni ule mtoto.
Oh, Magi mtoto Magi. Oh.
So huku nilikuwa nimepromise mama siwezi mwachilia, unaona.
So what will you do? Hata mimi naona wewe bro, wewe nafaa nikutafutie daktari akufungue. Wewe ni kama umekorogewa bwana.
Mambo ni mengi.
Ah, siongee kwa ubaya. Kwa sababu nakuelezea hivi Mr. Milton, wewe mliagree na mama vizuri. Why don't you just leave this family? Mbona tena unataka kufuatilia mtoto, unataka kulea mtoto? Ati siwezi achilia mama hivi. Are you related with that family?
Unajua tukiongea na tukiongea
Already washatumia kenye part yao yenye wametumia. Nyumba umejenga, si ni ukweli? Mtoto umesomesha. Ndio hapo umekuwa provide vitu ndogo ndogo. Kwanza mama alisema kuna zile zenye si eti zinaonekana, zimefanyika tu, zile zinakuanga services.
Haezi tacha.
Umefanya services mingi. And still now you are still claiming that utaachilia mtoto, oh sijui nini na nini na nini.
Unaona
Are you normal?
tukiongea na madhe, tukiongea na mamake Jackie.
Mnaongea nini? Wewe unataka muongee na mama?
Tulivyoongea na yeye hapo, tulipromisiana juu mimi naye niliona amesimama na mimi. So tulipromisiana after all hata we are not even families, but siwezi cut off hivyo tu once. Unaona? Itaenda gradually pole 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 ndio uondoke.
So hutaki kuacha tu mara moja.
Mara moja ukiacha hivyo unajua pia inakuwa ngumu.
Sasa we mama yako utamjibu aje? Mama yako na mama yako akidemand na mama aseme usijaribu kufanya hiyo kitu, utafanya ama utafanya?
Hapo sasa
Utafuata la mama yako ama la mama Jackie?
Hapo ndio inagonga mwamba, ndio unaona saa zingine hadi nazima simu.
Wewe bado unapenda Jackie
Nope. Ai, wapi?
ama bado mtoto ni wako?
Mtoto ni wangu aje?
Mimi nakuuliza tu.
Sasa mtoto si wangu, ni vile tu mtoto ni malaika. Tulisema mtoto hata ukioa mtu na kuja na mtoto kama bado ako kwa ndoa ama nini, mtoto ni malaika. The child doesn't know.
Mtoto ni malaika.
But ndani naye unaungulika. Nikiimagine huu mtu mwenye nilikuwa nakaa na yeye nini nini amefanya mambo kama hayo, naungulika kindani, but all chenye mimi inanisikia kabisa ni mama ya mam kukuja.
Mambo ya mama kukuja. Hiyo ndio inakusumbua.
Hiyo inanisumbua sana. Provided that I cannot even provide for some things sahi. Hiyo unajua inatishia kabisa, ndio kwa maana anasema anataka kupanda gari aje.
Mama akuja Nairobi. Akute mama Magi.
Hiyo sasa ndio anasema nataka kuonana na huo mama na hiyo familia waniambie vizuri. Wewe unaona ikiwa vizuri?
Kulikuwa hiyo si poa.
Si vizuri. Nimejaribu kumuongelesha lakini wapi. So nimebaki sina hata option, sina hata cha.
Lakini mama amekataa. So kitu yenye mimi naweza kuambia, or without wasting a lot of time, something that I can tell you, it's only one thing. Nataka ufanye hivi. I just want to take some time. Wewe mwenyewe ukae chini ujifikirie. Usirush vitu, wacha kukimbilia vitu na kufanya vitu zenye unajua maybe zitakuletea shida. Umenielewa? Kitu ya kwanza, kaa chini ujifikirie. Sasa najua mimi bado uko kwa pressure. Hata ikiwezekana hama hiyo place unakaa, find a cool place.
Kaa mwenyewe ujifikirie what I have to do ni gani na gani.
Kuhama ningehama, ningehama unajua.
Na yafaa Pesa ndo hauna.
Hela ikipatikana naye sasa unajua naweza.
Utapata hapa mtu atakuhamisha. Watu wako hapa na watakuhamisha. Ambia mwenye pesa zako bado hazijatoka.
Bado bado.
Zimekataa. Utahamishwa tu. So mimi nataka this time if you have something to say, kamera iko pale kama uko na message kwa mtu yoyote. Aidha mama yako, aidha mama Jackie, aidha Jackie, aidha Jennifer, ama to another person outside there. Mimi nimekupea muda. You are free now to talk anything yenye uko nayo hapo kwa walimwengu. Tukimalizia.
Kwa walimwengu.
Karibu. Napeanga mtu fursa ajiongeleshe. Usiseme ati huku nipea muda wa kujiongelesha.
We, sijui niongee lugha ya mtaa ama nini, wadau. Kama mnavyoona mambo inakuwa inazidi kuwa mzito kwangu. Anasema saa zingine hata uzito kidogo inaweza kakulemea ukiendelea sana. Ukiendelea kukaa na uzani fulani itafika point uchoke ikuwe mzito. So watu wenye wanaweza nisaidia in terms of advice and other stuffs, please reach out before kukue kubaya. So, because I've been a lonely man in his own crib peke yake can do some things that you never know what happens. Right now I'm not in a right state of mind, and my mom is now coming. I don't know what I will tell her. I also have some responsibilities to do. At the same time nilikuwa nasikia mkiniambia nihame, so it is a lot. Pressure imepanda, pressure ni mingi sana. Kidogo kidogo hivi ulcers itatokea na nini na nini. So please, kama uko na any advice you can, unaweza pigia Kito aniambie, is my advisor. Nashukuru sana wase. Nashukuru kwa wale pia wenye wamesimama na mimi all along. I've been nimekuwa nikiambiwa yale mnayosema na nashukuru sana. Asanteni sana. Bro, nimemaliza.
Umemaliza? So Milton, mimi sasa kitu nitakwambia, don't rush to things. Yeah, don't rush to things. Kaa chini ujifikirie.
You must be selective.
For now you might rush to things kulingana na pressure uko nayo, ukuwe unaharibu a lot of things. Umenielewa? Ukuje uregret baadaye, why am I after hii situation ili happen, mbona nilirush?
Mbona singefanya hivi?
Unajua sisi binadamu wengi wanapotezanga vitu sababu ya hiyo mshtuko na pressure. Umenielewa? Sasa hii kitu imehappen, umeshtuka sababu ya pressure, unataka kujirelieve, unakimbia uanze kukunywa, ama ukimbie tena ukimbie utafute mwanamke mwingine, ama tena ukimbie ufanye anze kufanya mambo, ama tena ujifanye kaa chini, fikiria kwanza. If unaona hauko sawa, kuna watu wako pale chini, mtu unamuelezea shida yako, unamuelezea mpaka penye uko, anakupea good advice.
Mimi mwenyewe mimi saa hii nataka tu nijifungie niongee nione venye naweza fanya.
Umenielewa? Ujione venye unafanya. Don't rush to things. Mimi nakwambia tu, be you, don't rush to things. Mungu ataendelea tu kufungulia njia na kukuonekania, sawa? Kuna kitu ingine?
Ah, sina la kusema. Sasa wacha ningoje mzazi nione. And let's do this. Mamangu akikuja, I will tell you. I will tell you.
You tell me. So mjue kesho kama itawezekana Mama Milton anakuja, tuone atasema namna gani, na nani naye amesema nani Jennifer amesema kama Jackie anapatikana lazima alete Mr. Jackson. So mjue we might be having Mr. Jackson end time na mamake Milton end time. Mimi sina lingine, mimi nimesema thank you, and if you have something to comment still you can comment down there kwa advice Mr. Milton, umadvise we mwenyewe kulingana venye unaweza advise Mr. Milton. We kama uko na advice utume pale chini kwa comment section, utuambie Mr. Milton ana have kufanya nini, sababu for now anaweza enda a rush kwa kitu kitamletea shida. Unasomanga comment section?
Nilikuwa hapo comment section. Naona some advices there. Yeah, and I like it. Yeah, I like it.
Ulisoma comments, unaona mambo yako sawa.
Yeah, mambo the way people wanaongea, they care.
Kuna kitu una learn through that comments.
But there are some things I'm learning, hata kama kuna kitu yenye si ningefanya mbaya, at least napata, unajua Kama unaweza pata tu hata ka one sentence yenye naongelelea shida zako, at least inakupea motisha, unaona I can still do this, I can push.
Inakupea moyo. And this and this.
Yeah.
Sawa, hivyo ndo iko. My people, mimi nimesema thank you whichever time you're watching at Kito Smart KE TV. Sina lingine bali tuone mambo itakuwa namna gani. We mwenyewe jua unaweza comment. Kuna wale wanakuja comment matusi na kuna pia wale wananirich. Wanasema wanakutaka vibaya sana. Niwaambie aje?
That one now is a private thing.
Ni private thing.
Juu
Uzuri sija mention mtu jina, sio?
unajua unaweza kataa mtu hapa kwa kamera mambo ikuwe ngumu tena pia yeye akuwe na maisha.
So that is private.
That is a private thing.
Private thing and a personal thing. So mimi nimesema
Asante.
sawa, mimi nimesema asante ndugu yangu. Acha tupatane next time. Mungu akizidi kutupea uhai.
Sawa sawa.
Asante, Mungu akubariki bro. Kaa chini ujifikirie kwanza, usirush into things, sawa? Sawa sawa. Bye bye.